Sidhani kama kuna kitu sijui wala sio mimi bora kuliko wengine. Ona hizi vitu zinafanyikanga politically. Ona yule pastor ambaye amepatikana Nairobi sijui na ukora. Shida sio huyo pastor. Hapana. Unaona hii kitu inafanyika Tanzania? Shida sio hiyo. Something else. Sio hiyo. Unafikiria ni huyu pastor ameanza? Si juzi wamesema kuna mwingine sijui Kisumu sijui amefanya nini. Can I give you a surprise? Si watu wa TV, they are very right. Walisema watu wa hii kamari ya Injili ya juzi. Si mliona kwa mtandao NTV eti watu wamecheza, pasa mwingine amepatwa akiwa amekono watu, kwani hamuonangi? Si iko kwamba anacheza bet na TV ngapi? 6. Si ndio? Wewe nikuulize, hizi betting company, hata hizo stations, si watu wana bet kwa radio station? Si watu wana bet kwa TV station? Tena inatangazwa live, si ndio? Washawahi kusema ni wangapi walitoa pesa na ngapi wamepata na ngapi wamepeana? Ushawahi kuona? Lakini huyu pastor kitendo chake si kizuri, si ndio? Ni mwingine. Sasa wangeanza watu, unajua kweli pastor huyu amekosea, amen, lakini ya Mungu inachunguzwa na ni tamu kwa TV, lakini wao wenyewe hawachunguzi zile zao za redio na za TV waanike. Redio zao zinafanya hizo, TV zao zinafanya hivyo, lakini ile ya Mungu tena inawekwa msalaba. Hiyo inatazamwa sana. Kile kinachomchafua nani? Kristo. Wala haimaanishi kwamba hakukosea. Mtu kama amekosea amefanya nini? Amekosea. Lakini ikiwa tunachunguza, tuchunguze, chunguzeni Ezekiel na mchunguze zile za maredio na ma TV zote. Unajua hakuna mtu atakujanga kuambia watu hizi vitu kweli. Chochote kinachopiga kanisa ni tamu kwa masikio ya Wakenya. Wanapenda sana. Wala si kwamba natetea dhambi kanisani. Chochote kinachopiga kanisa ni tamu kwa masikio. Nakwambia siku hiyo that TV station ilitangaza news moja, ile iliyobakia ilipewa nafasi ya kutangaza vile huyo pastor ni mchafu. Lakini lengo halikuwa ni huyo pastor, ni kuua mioyo ya wale wanaoamini Kristo, waseme kama wokovu ni hii, siendi kanisani. Lengo la shetani Kenya ni Kenya. Kwa nini hawachunguzi hawa mashoga wanafanya ushoga hii? Because it won't sell. Haina viewers. Haina viewers. Whatever inachafua kanisa iko na watazamaji kama wote. And that one causes blanket condemnation. Inatafuta wachungaji wengine, hata wale wanaofanya ya haki pia wamechafuliwa humo ndani. Lakini nyinyi mnaona huyo, wangapi watasema kama wokovu ni huyu, si huyu ni prophet sijui nani, mimi siendi kanisani, heri niabudu kwangu. Yule aliyeiweka alijua anaanika wachungaji wa kora, lakini ukimuuliza nafsi ngapi zimepotea, kama ni wachungaji wa kora, TV stations na radio stations ngapi Zimefanya kamari na hakuna mtu anajua pesa zao zimeenda wapi. Kuna mtu anajua zinaenda wapi? Sasa najua wananisikiliza, wanapanga jinsi ya kunitafuta mimi pia. But let us ask a question. It is very important kufanya mambo haya, kutoa wale wanaofanya makosa, si ndio? Lakini kupeana one full news hour about this, na huwezi kupeana one full news hour about abductions and killings and murderers, lakini ile ya kanisa unapeana kuanzia saa 1:10 mpaka saa 2. Hakuna kitu kingine kinatangazwa, hata sports hakuna. BBC ilitangaza nyingine kuhusu TB Joshua while the man was dead. Na huyo huyo BBC wali interview TB Joshua 19s, early 2000s, sijui 1990s. Wakamuuliza, how do you perform these miracles? Kanisa linapitia kipindi cha machungu, na saa hii ndio huduma huwa inajengwa. Saa hii ya machungu ndio ministry huwa inajengwa. Mungu anachuja waoga, wadhaifu, waongo, lakini wale watatenda haki. Nobody will tell you about this. Nobody. Mimi ninawaambianga ukweli na hamunipendi. Wakenya tunapenda uongo. Saa hii serikali inapeana nyumba, si ndio? Si ndio? Wale wale watu waliosema hiyo kodi inaitwa hivi, kodi hatutoi. Wale wale waliokuwa kwa streets. Saa hii watu wananikasirikia. We are happy when we talk about things that cannot help us. Last year budget ilisomwa? No. So there was no money for this year. Si ndio? Lakini uchumi umepanda ulimwengu mzima. Tanzania ilisoma yao na ikaongeza. Uganda ilisoma yao, Rwanda ilisoma yao. Pastor, are you government sponsored? Ushawahi kuona mtu yeyote hapa wa serikali amekuja hapa kunisponsor? Ushawahi kuona mwanasiasa amekuja hapa? No. I'm just telling you the truth. Saa hii serikali imejenga magorofa. Ile ya juzi wamepeana ilikuwa ni wapi? Saa hii hamjui, lakini mnajua mkifanya maandamano. Ya wapi? Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. Si ndio? Saa hii watu wanasema nani alipewa? Hatujui nani alipewa. Hizo nyumba zile. Wewe ulitoa kodi, wewe wataka kupewa wewe? Si ulikuwa maandamano? Mbona tuko vinyonga? Hatutaki tutoe hiyo. Na ikitolewa imejengwa tunaitaka. Amefanya ukora, amepeana kwa watu. Si mlisema mtaki? Si mlisema nani hana nyumba? Si mliuliza swali, nani hajajenga kwao? Hii ni nyumba ya nini? Mimi sitaki nyumba. Sasa hii wataka nyumba. Kenya. Hapana, hapana. Na ukweli huu unawakwaza. Sasa hii mnatamani kuja kunifanyia maandamano. Mimi niwaulize, baba, wewe unatoka wapi? Toka wapi? Ha? Malindi.
Kuna mtu anatafuta wapi? Nairobi. Si mlisema mtaki hizo nyumba? Si ndio? Zimejengwa. Tena mnaandamana mnataka hizo nyumba, si ndio? Kwani nyinyi ni nani ya? Mlikuwa mnataka nini? Hamna ukweli. Kupatikane wa kusema ukweli angalau Kenya isaidike. Kweli kabisa. Kweli. Ngojea, inaniuma huyo ndugu ameongea point. Inaniuma sababu hii nchi ni yetu sote. Amen. Ni yetu sote. Hivi ndivyo mlimfanyia Uhuru Kenyatta akijenga hizi bypass, nini, railway, si ndio? Sasa hii mnasema Kenya imejengeka kuliko mataifa mengine. Kwa nini tuko hivi? Chochote kizuri ni kibaya. Maneno matupu mtandao kila mahali. Vile mlivyotangaza kwamba hii kodi ni mbaya, nyinyi watu wa vyombo vya habari, si muende mtangaze zile majumba amejenga. Ai. Hii nchi saa zingine inaniuma. Hawatangazangi chochote kizuri. Kibaya ni tamu kwa unaweza kushtukia station moja inatangaza maafa, maafa, mpaka iishe. Jameni, mwingine ameokotwa huko akiwa amekufa. Kuna mwingine, na kuna watangazaji ambao wakitangaza wako na huzuni mpaka hata appetite ya kukula hakuna. Tuachane na haya. Kuna mwingine amepatikana huko amekufa, jameni, amegongwa, unasema jameni, hakuna hata mtu ametengeneza majani chai imeleta faida, angalau tutangazie watu kesho wawe na roho ya kufanya ukulima wa majani chai. Kama vile huwa tunatangazanga habari njema ya uponyaji wa Yesu. Jameni, vyombo vya habari, tangazeni pia mema ambao nchi imefanya. Ndugu yangu, uko na miaka mingapi sasa? 28. Si mtakuja kuongoza. Sasa mtakuja kuongoza nchi ikiwa hivi. Mimi niko 47, ni zamu yangu. In the next 30 years ni yenu. Mimi nitakuwa niko na 80 something. Na panga panga wengine waje kuhubiri. Mtakuja kutawala nchi ambayo inakaa hivi. Hakuna chochote kizuri kinatangazwa. News ya Kenya inakaa kama news station nyingine ya kimataifa, sitaki kutaja. Inatangazanga maafa tu, maafa tu, maafa tu, mabaya tu, mabaya, maafa tu, mabaya tu, maafa. Hakuna siku wanasema jameni, njooni muone barabara ya Dongo Kundu ilikuanga mbaya, saa hii inakaa kama China. Ile bridge ya kuvuka kule, wachana Likoni, hii nyingine Mtongwe, si imeisha? Hakuna mtu anatangaza kwamba imejengwa. Lamu Port inafanya kazi, hakuna mtu anatangaza. Lakini walikuwa pesa imeliwa, Lamu Port, simamisha hiyo mradi. Kenya itabidi Yesu Kristo ashuke na ngazi awaangalie, aambie jameni, ni mimi, okokeni kwanza. Mimi hiyo ndio injili yangu. Mimi hiyo ndio injili yangu. Amani, ufanisi. Your son will be okay.